Kilomita takriban 10. Mheshimiwa Rais, daraja hili liliharibiwa vibaya na maji ya mvua kubwa za masika zilizonyesha tarehe 21 Aprili mwaka 2020, na picha ya kwanza pale inaonyesha uharibifu ambao ulijitokeza. Picha ya pili baada ya uharibifu inaonyesha daraja la muda ambalo tulilijenga ili wananchi waweze kuendelea na shughuli zao. Usanifu wa daraja hili, Mheshimiwa Rais, umefanywa na wataalamu wa TARURA na umezingatia viwango vifuatavyo. Daraja hili litakuwa na uwezo wa kubeba tani 50. Daraja la Rau litakuwa na urefu wa mita 20 kama nilivyosema na upana wa mita 11.35. Mita 7.5 kati ya hizo ni kwa ajili ya kupitisha magari na mita 3, yani mita 1.5 kila upande ni mabega ya daraja kwa ajili ya usalama wa watembea kwa miguu na waendesha baskeli. Daraja litakuwa na nguzo za pembeni mbili, yani abutments, zitakazowekwa umbali wa mita 20 kati ya nguzo moja hadi nyingine na hakuna nguzo ya katikati. Ujenzi utahusisha pia kazi za kuzuia mmomonyoko wa udongo pembezoni mwa mto, yani river training na river protection. Vile vile alama za tahadhari, yani road signs, zitawekwa katika barabara kwa ajili ya usalama wa watumiaji wa barabara. Mheshimiwa Rais, mkandarasi Nure Building and Civil Contractors ndiye aliyeshinda zabuni ya ujenzi wa mradi huu kwa gharama ya shilingi milioni 910.72 bila ya kodi ya ongezeko la thamani. Mkataba wa ujenzi wa mradi ulisainiwa tarehe 1 Aprili 2021 na ujenzi ulianza tarehe 24 Mei 2021. Muda wa utekelezaji ni miezi 8 ambapo mradi utakamilika tarehe 23 Januari mwaka 2022. Mradi huu, Mheshimiwa Rais, unasimamiwa na wataalamu ndani ya TARURA ambayo ni ofisi ya meneja wa halmashauri ya wilaya ya Moshi, ambapo jumla ya shilingi milioni 46 zitatumika. Hatua iliyofikiwa ya utekelezaji kwa ujumla, Mheshimiwa Rais, hadi kufikia mwezi Oktoba ni asilimia 65, ambayo ukilinganisha na mpango mpaka kipindi hicho ilitakiwa iwe asilimia 50. Kazi ambazo zimekamilika ni pamoja na msingi, yani foundation, na nguzo mbili za pembeni, yani abutments. Kazi kubwa zilizobaki ni kuweka dari la daraja, yani bridge deck, na kazi za kuzuia mmomonyoko wa pembeni wa mto, yani river protection na river training. Mkandarasi hadi sasa ameshalipwa kiasi cha shilingi 468 na jumla ya shilingi milioni 23 zimetumika kwa ajili ya usimamizi. Mheshimiwa Rais, naomba kuwasilisha ili tuendelee na tukio lingine la kuweka jiwe la msingi.
Haya, makofi tafadhali. Taarifa ya daraja itakabidhiwa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kinachofuata sasa, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anakwenda kuweka jiwe la msingi daraja la Rau ambalo linaunganisha kata nne za Rau, Shimbwe, Rau, kule Uru. Mheshimiwa Rais pia ameongozana na Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Daniel Chongolo. Kinachofanyika sasa ni uwekaji wa jiwe la msingi. Mheshimiwa Rais tayari ameshaweka jiwe la msingi la mradi huu wa daraja lenye thamani ya shilingi milioni 900. Linasomeka: jiwe la msingi la ujenzi wa daraja la Rau limewekwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 15 Oktoba 2021. Makofi tafadhali wananchi. Asante sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais anatoa maelekezo kwa watendaji wake akiwa waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Ummy Mwalimu, mkuu wetu wa mkoa wa Kilimanjaro Stephen Kagaigai, katibu mkuu wa CCM, lakini pia tunaye mbunge wetu Profesa Ndakidemi na mwenyekiti wetu wa CCM wa mkoa Mzee Patrick Boisafi, wote wako hapa. Kinachofuata sasa, Mheshimiwa Rais anafanya ukaguzi wa daraja ambalo tayari limefikia asilimia 80. Asilimia 60 tafadhali. Tunaye waziri wa miundombinu Profesa Makame Mnyaa Mbarawa anawasalimia wafanyakazi wa TANROADS na TARURA. Daraja hili ni TARURA. Asante sana Mheshimiwa Rais. Amemaliza kukagua daraja hili na kusalimia wafanyakazi wa TARURA. Sasa anaelekea eneo maalum kwa ajili ya kuwasalimia wananchi waliojitokeza kwa wingi kumlaki hapa Rau.